Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo wanapitia kila siku. Leo hii kwenye kipindi chetu cha Sad Moment tuna ugeni, na ugeni huu ni kutoka Kigoma. Ni kijana mdogo kabisa, atajitambulisha kwa majina yake lakini pia umri wake, na tatizo lake kubwa ana uvimbe ambao umetokea kwenye uso, na kwa jinsi ambavyo nilipata taarifa za awali inasemekana kwamba alikuwa ameng'olewa jino, baada ya hapo ndo likatokea hili tatizo. Sasa sijajua kama ni kweli ama si kweli, tutafuatilia tuweze kujua chanzo cha tatizo lake ilikuwa ni vipi, lakini lengo kuu ni kuweza kumsaidia, kwa sababu hata kufika Dar es Salaam huyu kijana amefika kwa msaada, si ndio, wa Wasamaria wema wamemchangia pesa ndo katoka huko paka kufika hapa, na nia au dhamira kuu ni kuweza kuhakikisha anaweza kufanyiwa matibabu na kurudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu pia nimejaribu kumfata kwa kumshika mkono wangu kwenye jicho lake la upande wa kushoto ambalo kilitazama hapo naona kama ni kulia lakini ni kushoto, ambapo hiyo sehemu, si ndio, ndio ina matatizo. Kwa lile jicho pia limevimba. Kwa hiyo baada ya kulifuatilia na kulicheki nikagundua kabisa kwamba jicho hilo halioni kabisa, na chanzo cha haya yote atakwenda kuzungumza, atuambie kwa upande wake hili tatizo lilianza kipindi gani na ilikuwaje kuwaje mpaka leo hii yuko hapa. Moja kwa moja tunaenda kuanza kuzungumza naye ili mradi tuweze kujua ilikuwaje kwaje mpaka leo hii kaa hapa. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Karimu.
Karim nani?
Bahati.
Karim Bahati. Una miaka mingapi?
16.
Una miaka 16. Unasoma darasa ngapi?
Darasa la 4.
Unasoma darasa la 4. Wapi huko?
Mahembe.
Mahembe, mkoa?
Kigoma.
Aha, wilaya?
Wilaya siufahamu.
Kwenu umezaliwa ngapi?
6.
Mpo 6 kwenu? Wewe mtoto wangapi kuzaliwa?
Wa pili.
Wewe ni wa pili? Alafu na kuna wadogo zako wengine. Mama yako ndio yule ambaye pia yeye pia ana matatizo ya ngozi yote imebabuka. Kumbe? Ase pole.
Asante shapo.
Shuleni unakuwaga unashika namba ngapi kwenye masomo yako?
Namba 2.
Namba 2? Kumbe ni genius eh? Unajua sana masuala ya masomo, si ndio? Na unapenda sana kusoma.
Napenda sana.
Kweli? Ase pole sana. Hilo tatizo lako lilianza kipindi gani mdogo wangu? Mbona umevimba sana usoni?
Ilianza mwezi wa 5.
Mwezi wa 5. Mwaka upi?
2020.
Mwaka jana. Mwezi wa 5. Ndio tatizo lilipokuanza. Kabla hapo ulikuwa mzima?
Nilikuwa mzima sana.
Kama mimi nilivyo kabisa? Na wala ulikuwa hauna hata tatizo la jicho? Na jicho lilikuwa laona pia?
Nilikuwa naona sana.
Kama hili la pili. Kwa maana yake jicho hili ambalo tunalitazama lilikuwa kama hili la huku. Halikuwa na tatizo la aina yoyote.
Tatizo hamna.
Ulizaliwa mzima kabisa wa
mzima wa afya.
Sasa, ikawaje? Mtu ambie kwanza dalili zilianzaje anzaje?
Yaani dalili ilianza joto, halafu vinachoma choma, ganzi. Ganzi inaanza taratibu. Taratibu ganzi nasikia nauma tena.
Palipokuwa panauma, palipokuwa panaanzia ni wapi?
Huku.
Wapi huku?
Huku.
Kwenye shavu, kwenye jino?
Kwenye jino. Naanza kuchoma, inauma. Ganzi, joto, inaanza hivyo. Nikasumbuliwa kwa muda mrefu sana.
Baada ya kusumbuliwa kwa muda mrefu, ulikuwa unamwambia baba au mama?
Nilikuwa namwambia mama.
Unamwambiaje?
Namwambia mama, nimetoka shule lakini nimesumbuliwa sana.
Na nini?
Na nini na jasho, joto, vinachoma, sijui ninavyochoma ni nini, sijui. Nilikuwa namueleza hivyo hivyo.
Anasemaje?
Anasema labda ni mazingira tu, na yeye alikuwa hafahamu. Nasumbuliwa hivyo hivyo. Nikasema jino ni jino linanichoma, na sema namuonesha ni jino hili hapa la mwisho ndio linanisumbua,
ambalo ni gego la mwisho. Lilikuwa linauma.
Nauma.
Lilikuwa limetoboka hilo jino?
Lilikuwa lijatoboka.
Mpaka leo ilipo. Hilo jino?
Jino halipo. Lishang'oka.
Ukamwambia mama kwamba jino linauma, unajisikia vibaya, akakwambia kwamba labda ni hali ya hewa, ikaendeleaje?
Hali ya hewa. Yaani shuleni wakaniambia Ni mwanafunzi gani wewe unaomba ruhusa usiku kila siku kila siku? Nikaenda kwa mama, mama akaniambia asama, nikachama, akaniangalia jichoni, akaniangalia mdomoni, lakini jicho lilikuwa bado zima. Akaniangalia akasema, ni jino, anatakiwa utumie dawa za kienyeji, dawa za kienyeji zipo zinatibu. Na walikuwa ni watu wengi pale wanakuja kwa ushauri, ushauri huu na huu, mwingine huu, tumia dawa za kienyeji ikashindikana, tumia hii na hii ikashindikana. Ile jino nikalivuta nikalichomoa.
Yaani wewe umeng'oa jino lako mwenyewe?
Nikasema hili jino mbona inatikisika? Alafu ninachoma, nikasikia wanaongea eti ile jino liking'oka utapona. Nikasema basi itakuwa vizuri. Nikachukua nikang'oa, lakini
Yaani wakati unang'oa lilikuwa limeshalegea?
lilikuwa ishatikisika. Nikang'oa lakini ilishindikana kupona. Nikasumbuliwa sana. Nikafikisha mwaka mmoja nilikuwa nasumbuliwa. Uvimbe unazidi kukua na unavyochoma jasho joto. Yaani nilikuwa sivai sweta, nilikuwa sivai nguo, yani nilikuwa kila siku najimwagia maji. Ile hali ya joto ikatoka, ikaja baridi. Ili jicho tena likaanza kuathirika, jicho likaanza kuchoma, nachoma nachoma nachoma,
Linachomwa aje?
linachoma kama sindano, yani cha cha yani naumia sana na maumivu mengi hadi
Wakati huo hujawahi kupeleka hospitali hata siku moja?
nilikuwa bado. Muda huo huo jicho lilipoanza kuchoma, nikapelekwa Bitale, hospitali ya Bitale. Bitale tukakata bima, tukapelekwa madokta, ikashindikana.
Kwa nini?
Siwezi kujua, nikaambiwa niende Maweni. Nikakata rufaa, kaenda Maweni tena. Maweni tena wakasumbuka kila hili kila hili. Uvimbe ndio unazidi kukua, uvimbe ndio unazidi kukua. Nikaenda Maweni. Maweni ikashindikana tena. Wakatuambia tuende Bugando.
Bugando Mwanza.
Sasa hela zikakosekana, nikaja nikakaa nyumbani, nikakaa, hela zikashindikana, nazidi kusumbuliwa.
Na shule ukaacha kwenda au?
Shule niliacha kwenda. Nikaenda wakaniombea ruhusa shule, niliacha kwenda shule kabisa, niliachia darasa la 4. Nikasumbuliwa hadi mpaka saizi bado nasikitika kabisa, naumia bado saizi naumia. Uvimbe ukakua zaidi, ili jicho likazidi. Naenda bado nasumbuliwa sana.
Sawa, pole sana. Mama yako yuko wapi sasa hivi?
Mama yangu yeye nimemwacha Mahembe,
Nyumbani kule Kigoma.
Kigoma.
Aha, na mama yako pia nimemuona, ulinitumia picha, nilitumiwa picha za wewe na mama yako wote mnaumwa. Mama yako pia mwili wake wote umebabuka. Hivi ni nini kile?
Siwezi kuijua
Ilikuwaje? Mtusimulie na yeye hali ilianzaje mpaka akawa vile?
yaani hali yake pale kilianza kama vile kinani kile kinani
Kishilingi. Kama kishilingi kiduara hivi cha kidonda.
kidonda akawa kinaanzia kwenye shavu, sijui la kushoto la kulia, sikumbuki penyewe.
Kilianzia wapi?
Akawa na yeye anasumbuliwa, anawasha na yeye kinachoma, anajipaka dawa na meza vidonge, kashindikana. Kila siku ndo inakuwa, kila siku ndo inakuwa. Na yeye ilikuwa shavu hili likaingia shavu lingine, akaanza kuathirika na yeye, Zile shavu zote na mwili mzima kabisa yuko vizuri.
Hayupo vizuri. Mwili wote vidonda. Yaani hakuna sehemu ambapo haina vidonda. Mwili wote vidonda.
Ni hatari, yani mwili mzima anaumia.
Na yeye na wewe nani wa kwanza kuanza kuugua?
Mimi
Wewe ndio umeanza kabla yake. Ili tatizo lako kwa jumla lina miaka 2 saizi.
na miaka 2,
Mama yako ile hali ilianza mwaka gani?
sikumbuki mwaka, ashaeneza mwaka mmoja.
Atakuwa ashamaliza mwaka mmoja. Kwa hiyo sasa hivi mwanzo nilikuwa najua mnakuja wote hapa Dar es Salaam, lakini naona umekuja peke yako. Mama yako umemwacha kwa nini kule hali ya kuwa mlikuwa mnakuja wote?
Nauli ndio imeshindikana. Hata hii nauli ya kufika huku tumefikishwa na Waislamu ndio wameona, wamenionea huruma wakachangisha, nikapatikana nauli ndogo. Sasa tumeenda Bugando. Bugando tena imeonekana hamna hela ya kupiga operation, imeonekana 150,000. Sasa 150,000 sina, natafuta msaada mnisaidie.
Walikwambia hospitalini utakuwa uende shilingi ngapi ili waweze kukutibu?
Yaani kupiga operation 150,000, lakini ya kupata vidonge huduma hii na hizi atakuwa hela zingine tena.
Sawa. Mtazamaji, kama ambavyo umemsikiliza, kijana ni mdogo lakini ana uwezo mkubwa wa kujielezea. As usual amesema kwamba anajitahidi sana kwenye masomo yake darasani, kuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne ni jambo la kushukuru sana, ukizingatia ni kijana ambaye ametoka mkoani huko, tena Kigoma kabisa. Kwa namna ambavyo anaonekana ni kweli amevimba, na mpaka sasa jicho lake pia hili limeshakufa, halifanyi kazi, yani halioni. Nilikuonyesha kwamba namna gani ambavyo mimi napeleka mkono nione kama linaona, lakini halioni hata kidogo. So kwa jinsi ambavyo mimi nimemsikiliza, amesema mambo mengi, na jambo kubwa la msingi ni anahitaji matibabu. Matibabu imekuwa ndo swala nyeti kabisa kwake. Hilo ndo jambo ambalo paka sasa hivi hapa analipigania. Ametoka mkoani moja kwa moja kule Kigoma kuja hapa Dar es Salaam kwa lengo moja tu kubwa, aje apate matibabu. Nadhani nimekuonyesha picha ya mama yake akiwa na yeye pale. Huyo ni mama yake mzazi, ukimwangalia kama kazeeka, lakini si mzee. Ana ugonjwa ambao haujulikani ni ugonjwa gani, na matatizo yake yamekuwa makubwa. Mama kaona kwa sababu mimi nina uchungu wa mwanangu, basi atangulie mwanangu kuja kufanyiwa matibabu, mimi ache nibaki nyumbani. Hiyo ni kwa sababu ya umaskini tu. Otherwise wangekuwa na uwezo, leo hiyo angekuwa kwa hospitalini. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie kwa namna kubwa sana kuweza kuangalia namna gani tunamsaidia huyu kijana na tunampambania hali yake kwenye hatua zote. Lakini pia ukiachana na hilo, mama yake pia ana uhitaji wa kuwepo hapa. Kilichomkwamisha ni nauli tu. Huyu kaja ameazima shilingi 100,000, ndo kaja huyu mtoto mwenyewe yuko hapa. Kwa hiyo maana yake hapa ili swala letu sisi tujue huyu anafanyaje, anaishije, anaendaje hospitalini, ndicho ambacho kipo. Imagine mtu anakutumia picha za kusikitisha kiwango hichi ambacho namuona huyu mtoto pamoja na mama yake, alafu anakuambia anahitaji matibabu. Na ukiona kabisa kwamba kuna uwezekano wa kuweza kuongea na ndugu zetu nyinyi wa Tanzania ili aweze kupata msaada, lakini nashindwa kusema kwamba bwana usije, kwa sababu ukimtazama na kila sababu za kuhitaji msaada. Najikuta tu namwacha bwana, njoo basi tuje tuongee nao, tutakachokipata ndio hicho Mungu atatubariki. Kwa hiyo mimi nirudi kwenu na waombeni sana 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 tuweze kumsaidia huyu kijana ili aweze kupata msaada. Hicho ndicho ambacho mimi ninaweza nikakisema kwa sasa hivi hapa. Hakuna mtu anayemtegemea isipokuwa sisi tu. Wewe unamtazama sasa hivi hapa ujue kabisa kwamba anakutegemea huyu mtoto kwa 100%. Tazama hali ya mama yake. Nasikia pia na baba yako anaumwa.
Na yeye anaumwa.
Anaumwa nini?
Yaani amenini mwili mzima na yeye ameathirika.
Ameathirika tena?
Na yeye mwili mzima.
Kaathirika na nini?
Siwezi kujua.
Yeye yukoje? Mtu ambie anaonekanaje? Mama yako ana vidonda mwili mzima, wewe hapo una jicho lako na jino lako lina matatizo, shavu limejaa. Baba yako na yeye yukoje?
Yaani baba yangu yeye ameathirika ndani kwa ndani. Yaani mwili wake ni mzima alafu akashakonda. Yaani ameathirika kabisa.
Na yeye yupo tu nyumbani.
Na yeye yuko nyumbani hajui.
Kalala tu.
Yaani ni analala tu, hajui kukimbia, hajui kutembea, ni kunyanyuliwa, anapelekwa chooni, anaogeshwa. Yaani ni hatari, maisha yetu ni hatari.
Sasa pole mdogo wangu.
Shapo.
Hem, niambie, jicho la kuaga linauma hili?
Linachoma jicho.
Hadi sasa hivi.
Mpaka
Lakini sio maumivu makali ya kukutesa.
yananitesa.
Yanakutesa. Pole mdogo wangu. Sasa Kwa hapa ambapo upo na nani?
Niko na mama mdogo wangu.
Ndo hao hapo.
Eh.
Kwa ni hao tu ndo upo ulipofikia.
Eh.
Hakuna mtu mwingine kule.
Ah.
Okay. Sawa. Basi mimi nadhani tutajua tunafanyaje ili mradi uweze kupata msaada, si ndio? Mama mdogo yuko wapi? Mama mdogo yuko wapi? Ndo wewe? Aya, sawa. Basi mdogo wangu pita kaa pale, mwache mama mdogo niongee naye. Njoo, njoo, njoo. Mama mdogo ndo huyu hapa. Mama mdogo yenyewe mtoto maskini ya Mungu. Mama mdogo vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Wewe una miaka mingapi?
19.
Ah, 19.
Ndio.
Umemaliza form ngapi?
La saba.
Form 4, form 1, form 2, form 3, form 4 hujaenda.
Hapana.
Kwa nini sasa?
Sikufanikiwa.
Ulifeli.
Ndio.
Sawa, kwa hiyo sasa hivi upo tu nyumbani.
Ndio.
Au unafanyaje?
Nafuma mashuka.
Una?
Nashona mashuka.
Ah, hapo maana yake sasa hivi unasubiria kuolewa.
Ndio.
Okay. Huyu mdogo wako, nani huyu mtoto wako niseme hivyo, si mtoto dadako?
Ndio.
Ili tatizo lake umeanza kulijua toka kipindi gani?
Maana mimi nilikuwa niko huku Dar nafanya kazi.
Wewe ulikuwa uko Dar?
Ndio.
Wapi huko?
Mbagala.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Za ndani. Nikarudi nikasikia anaumwa. Kusikia anaumwa nikaja kuwauguza. Kuwauguza tena tukapata tena msiba kwa wifi. Nikarudi tena nyumbani. Nyumbani tena ndio hivyo. Baba ashafariki, mama ashafariki na kaka ndio hivyo tulikuwa tunamtegemea naye ashafariki. Nikaja tena kuna nini tena wadogo zangu wanasoma shule. Nikawa nawasomesha tena wadogo zangu. Kwa hiyo dada na nikasikia tena anaumwa, kilianza tena kibarango hapa. Akaanza kusikia kinamuuma, kinauma, akawa anamuonyesha dawa za kuchua, amechua ndio hivyo hivyo mwili unazidi kuumuka. Hata kuona alikuwa haoni. Sasa hivi penyewe ni afadhali kidogo. Na babake na huyo mtoto mwenyewe, naye mwenyewe hawezi kusimama, hawezi kuinuka. Hata mama yake mwenyewe kusikia sasa hivi hasikii. Mpaka mama yake na huyu mtoto hasikii.
Mama huyu mtoto hasikii kabisa.
Hasikii.
Nasikia vidonda viko mwili mzima.
Kasoro ni tumboni tu.
Na yeye alishakwenda hospitalini labda?
Ule pale sio ugonjwa wa hospitalini.
Ni ugonjwa wapi?
Ni wa asili.
Asili kivipi?
Ule ni ugonjwa wa ukoo.
Wa ukoo?
Ndio.
Kivipi inakuwaje?
Ule pale anatakiwa utafute kuna kadaa fulani anatakiwa kutafutiwa, na hivyo naye amekosa hela, aliambiwa ni 35. Na anatakiwa atafutiwe kadaa avae shingoni. Kwa hata hivyo alipewa bibi mmoja kumsaidia tu msaada na akampa akavaa, penyewe ndio mwili penyewe kidogo umepungua.
Hem, tuelekeze vizuri. Ugonjwa wa asili yani ni wa kurithi. Yani maana yake hata wewe kumbe unaweza ukakupata.
Hapana, yule alizaliwa nao.
Alizaliwa nao.
Ndio.
Kwa hiyo toka mdogo alikuwa anapata ile hali na kaa sawa inarudi.
Udogo alikuwa hajaumwa kumwa, kwa hiyo ukubwa ndio ameumwa kishetani.
Na ameumwa kishetani.
Kile ni kishetani.
Kishetani.
Ndio.
Kishetani, shetani huyu tunaomsikiaga huyu.
Mimi sijui maana yake ndio na jinsi anavyozungumza hivyo.
Hem, tuelezee jinsi ambavyo unaujua ugonjwa.
Mimi kwa si hujui ndio nimeujua, nimemuona anaumwa.
Kama alikwambia mimi naumwa ugonjwa wa kishetani, wa kishirikina.
Sijui sasa.
Shetani si ndio ushirikina huo? Kwa maana yake alikwambia kwamba kuna majini anakuwa yako anamtafuna au ikoje? Yaani tusimulie, bado sijakuelewa.
Maana si kila mtu akimuuliza anasema hivyo hivyo anaumwa huo ugonjwa. Kwa hiyo hata kuhadisia vizuri, hata akiwa anakuambia penye husikii vizuri bila kumtegeza kwenye masikio vizuri.
Kigoma hiyo.
Ndio. Maembe anakaa maembe yeye. Ndio.
Kwa maana yake ule ugonjwa alizaliwa nao. Sasa mlijuaje kama amezaliwa nao wakati hajawahi kuugua?
Yeye anasema kipindi marehemu baba alikuwa ni mtu wa, ni mganga mganga. Kwenda kwa anamtafutia kada, bahati mbaya Mwenyezi Mungu naye akampenda akafariki baba.
Na hakuwahi kumwambia hicho kidawa anakitolea wapi? Sasa hiyo dawa yenyewe mnajua iko wapi?
Au kada amekavaa shingoni.
Sasa hivi ameshapata.
Lakini bibi alimwambia atafute kwa kwake, maana yake bibi na alisema akipata tu afadhali na mnyang'anya, na kada anatakiwa asikavue.
Kwa hiyo akishakavaa tu shingoni madonda yote yanaisha.
Yanaanza kukauka hata hivyo hapo ameanza kukauka kwa kuwa amekavaa kale. Angekuwa hajakavaa mwili ungekuwa umeumuka, hata alikuwa haoni, lakini alivyovaa kale penyewe anaona. Na kusimama kidogo hivyo hivyo anasimama hivyo hivyo.
Au na mdogo wenu ana ugonjwa wa kishetani hivi?
Hapana, huyo ulikuwa ni jino.
Jino lilifanyaje?
Jino, yeye alisikia jino linamuuma, likawa linatikisika, shule ndio hivyo wakamfukuza, wakamwambia haruhusiwi tena kusoma shule. Kwa hiyo jino ikaja uvimbe hapa. Akawa anasema kuna uvimbe, kuna uvimbe. Mama yake naye akamwambiaje, ni hilo ni jino. Jino hivyo hivyo, huyu mtoto akalishika tule jino likatoka. Kutoka ule uvimbe ukaanza.
Ukaanza kuvimba, wakampeleka hospitali. Hospitali wakaambiwa waende Maweni. Maweni kwenda wakasema hawawezi, wanatakiwa waende Matiazo. Matiazo kufika pale mamake kujieleza, bado hajaanza kuumwa kujieleza, wakawaambia wenyewe hawawezi, waende Nyamasovu. Kwa hiyo Nyamasovu vijana vile kuona wakachanga changa hela akaenda Nyamasovu. Nyamasovu na vile tena wakamwangalia madokta wa meno na wa jicho, akasema yeye hawezi, anatakiwa aende Muhimbili.
Mtazamaji, nadhani sasa umeshasikiliza hatua zote. Lengo letu sisi ni kuweza kuwasaidia vile uwezavyo. Namba zinapita hapo chini, chukua ili mradi uweze kutuma chochote ulichokuwa nacho kwa ajili ya matibabu ya yule kijana ambaye anapitia wakati mgumu kwa hivi sasa. Sisi tumewekwa na hawa ama tumependekezwa na hawa tuweze kuwasaidia ili mradi tu waweze kupata wafadhali kwenye yale magumu yote ambayo wanapitia. Naombeni sana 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 muweze kuweka salio lenu kupitia namba ambazo ziko hapo chini kwa ajili yao. Mimi naitwa Zahir Hussein, behind the camera niko na Fabian Kisaka. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Till next time.